Kutoka PMTV2 na wale ambao kila siku wanahakikisha wanatutazama hapa. Binafsi siku ya leo nimekuwa mwenye furaha sana na ni siku ambayo nilikuwa na hamu iweze kufika. Kwa sababu kila nikiwa napambana nayo naona mbona kama inachelewa hii siku, lakini Mwenyezi Mungu amejalia basi siku imeweza kufika. Ni mtu ambaye nilikuwa namtazama anavyovifanya, binafsi nilikuwa nafurahi sana maana inakuwa ni zaidi ya uchekeshaji, lakini pia kuna mengi natamani leo tuweze kujifunza kwake na kuweza kumjua zaidi na zaidi, ukiachana na yale maisha ambayo tunayaona kwenye mitandao. Si mwingine bali leo tupo na Mama Shea. Dada mwenye heka zake mjini.
Mwenye kaeka zangu Dar es Salaam na mji mzima.
Unaambiwa ukija kwako lazima mtu awe na nini kwanza ili mtu akutake wewe Mama Shea.
Lazima mtu akija kwangu, mimi napenda hela. Napenda kula. Napenda shughuli. Yaani kwanza napenda mtu anayependa shughuli. Hata zikiwa sio kila siku.
Kwa kama mtu ambaye kama mtu hapendi shughuli sio shoga yako.
Kidogo ataka mbali kidogo, sio sana. Apende tu hata shughuli tu japo kidogo, lakini akiniambia mimi sipendi. Sasa mimi ndo napenda. Tutaendana sawa.
Sio kweli.
Yaani ile kabisa hata kuziona mtu hataki.
Kwani kuna watu wa design hiyo?
Wapo. Mwenyewe nashangaa siwaelewagi. Haki ya Mungu tena. Maana nilimwangalia mtu siku moja masaa 4. Yaani hamna kitu usichokipenda duniani kama shughuli, yaani yoyote. Iwe shughuli ya Kikristo, iwe za Kiislamu, sio shida zake.
Hey. Yeah, kweli. Sawa. Tumeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii huko heka heka zimekuwa nyingi sana. Binafsi jina lako wewe kama wewe unaitwa nani? Ukiachana na ile ambayo tunalifahamu kama Mama Shea.
La kuzaliwa.
La kuzaliwa tuweze kulijua leo.
Nilivyozaliwa ng'aa, nikapewa na babangu.
Ng'aa ile.
Anaitwa Sauda Hassani, Sauda Hassani Debe. Ehe, ila la ukoo kabisa watu walolijua Sauda Debe.
Sauda Debe.
Sauda Debe, Sauda Debe.
Debe. Sema udugu wangu leo umechelewa. Kwani shida ilikuwaje?
Mtanisamee bure.
Ilikuwaje mpaka ukachelewa kwani?
Ni kope, kope na kucha. Ndio zinanichelewesha. Umeona nimechelewa, nimekosa hata kuweka tena huku, nimeona nitakunanio. Yaani nitakukwaza. Maana alianza kuniweka hizi. Na hizi afu kachelewa kuja. Mwekaji huyo kachelewa kuja na huko asikie nataka Hasani Kucha na tabia mbaya. Maana ndo mwekaji wangu wa kucha. Nimempigia na niambia mimi nimelala ila nisubiri.
Asani kucha huyo.
Anaitwa Hasani Kucha, ananisikia Magenge 20. Mtaalamu wa kucha, yani mambo yetu. Mtaalamu wa hizi kope na kucha anaitwa Hasani Kucha kutoka Magenge 20. Siendi sehemu bila huyo. Lazima nirekebishe.
Sawa udugu wangu. Haya, ukaniambia mara kwanza nimefika ili wigi mimi nimelitingatinga tu hata sielewi.
Bibi wewe, nimevaa wigi bila kioo, bila kitana. Yaani nimelichukua tu. Yaani wigi si ndo hili? Ndo limekaa hivi, nimelichukua tu nimelitia. Safari.
Twende.
Yaani nimelivaa kama elementi ya boda boda, utachoka. Ndio mpaka nilipofika hapa Mama Shea, hilo wigi mbona limekaa vibaya?
Maana udugu wangu asema mbona ili kope kama limekaa hivi sielewi.
Haraka sasa hapo nilikuwa unavyoniambia Mama Shea na mimi nachanganyikiwa. Safari.
Ukasema ya nini ni muuzi udugu wangu?
Sasa unaona kucha hata sijamalizia, umeona?
Ila kikubwa umefika salama.
Nashukuru, mimi sipendi kumuuzi mtu. Sipendi. Kwa sababu ingekuwa mwingine, ai basi subiri kesho, sitaweka kucha. Mimi hapana. Tena nitaka nitoke bila hata rangi. Alivyonibandika zenyewe tu nikasema nataka nitoke hivyo. Akaniambia Mama Shea subiri uweke tu hizo utawai.
Sawa.
Ila na mimi nashukuru kwa kunivumilia.
Hamna shida udugu wangu.
Tusameane, unajua binadamu.
Binafsi sisi hapa sisi ndo watu wa PMTV tu, au ukisikia PMTV ndo sisi.
Sawa sawa. Ndo nyinyi.
Nikasema udugu wangu leo lazima tuwepo naye hapa tuweze kupiga naye story.
Ndio.
Mama Shea, we ni mwanamke. Na ukiachana mwanamke, we ni mwanamke mpambanaji, shupavu.
Ndio. Shupavu, mpambanaji. Ndio.
Unajivuniaje baada ya muda huu mfupi ambao umejulikana kwenye mitandao ya kijamii? Kitu gani kimeongezeka kwenye maisha yako?
Vingi sana. Kwanza namshukuru Mungu. Njaa njaa ile ya ugali na bamia ile. Go.
Go sasa hivi.
Aya. Sasa hivi maini vidali. Hadi kuku wenyewe ananijua.
Kuku anakujua.
Wananifahamu.
Kwa sasa hivi tembele tunaliweka pembeni.
Hapana, nimeziweka kabisa kwenye mfuko zimesunyana, nimetia kwenye kiroba.
Kwa sasa hivi ni ugali.
Kwio, kwio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tukipata ugali nao au
Ugali kidali, ugali maini, mchicha kwa mbali. Aya. Nabwata.
Wewe huyo.
Lele lele.
Sawa. Kwa hizo shida ndogo ndogo nataka kumaanisha kwamba za njaa njaa huna.
Yaani minyoo naitibia, nimeshaitibia kwa sababu nilikuwa na minyoo ambayo ilikuwa haipati chakula kwa wakati. Sasa hivi imetulia minyoo, imesema asante Mama Shea yenyewe. Naipa riziki.
Huyo ndo Mama Shea bwana. Lakini ukiachana hivyo hivyo ndo vitu ambavyo unavyojivunia. Kitu gani kingine unapata riski?
Nashukuru napata riziki. Riziki ya kula napata.
Riski ya kula
Bado haijaendelea lakini ya kula. Unajua ukipata kula nako nashukuru.
unapata.
Na watu wanashinda na njaa kabisa.
Kweli.
Ikiwemo na mimi mwenyewe. Lakini nashukuru, nikisema nashukuru ushaelewa.
Nishaelewa. Waislamu tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Yaani zile shida za mia mia mia, alhamdulillah, namshukuru sana Mungu. Maana nilipotokea mpaka nilipofikia sasa hivi, yani mipango ya Mungu na sio ujanja wangu. Au unasemaje?
Kweli kabisa. Hapo po ulipotokea mpaka sasa hivi ulipofikia. Unajua kuwa mwanamke ukabeba mimba miezi 9.
Ndio. 9, sawa sawa.
Ukamtoa mtoto na ukamlea mpaka palipokuwa.
Ndio.
Kuna mitihani mengi hapa nyuma inakuwepo.
Mingi sana ambayo nimepambana nayo, mingi tu.
Wewe umetokea katika familia aina gani?
Mimi nimetokea kwenye familia ya kawaida ya kimaskini tu. Nikikwambia kimaskini ya kimaskini.
Ya kimaskini.
Yaani maskini.
Na wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi mtoto wa mwisho kwenye familia.
Kwenye familia. Na ndugu zako pengine wako wapi sasa hivi?
Ndugu zangu mimi, yani mimi nimezaliwa Mtoni kwa Azizi Ali. Ndipo nilipozaliwa. Hospitali bandarini, lakini sio mizigo. Maana baba yangu alikuwa anafanya kazi bandari. Kwa mama yangu kliniki bandarini hadi kujifungulia bandarini, ushaelewa? Mimba imebebwa wapi?
Nishakuelewa.
Mtoni kwa Azizi Ali. Nimekuwa kuwa baba yangu katika kutafuta maisha. Akahamia sehemu moja inaitwa Mbagala za Kingugi. Yaani Mbagala Kiburugwa. Unashuka za Kiemu, unapanda vibajaji 500 kama pikipiki buku. Sehemu moja inaitwa Magenge 20 au kwa Yamba, yani sisi tuko katikati. Yaani kwa Yamba hii Magenge 20 kuna sehemu Fenesini, lakini ni Kiburugwa. Ndipo babangu hapo aliponunua ile eneo.
Oh. Kwa hiyo nyie hapa mjini mna eneo lenu hamjapanga.
Hapo ndo mimi kwanza kijijini sipajui. Nimekwambia nimezaliwa Mtoni.
Nimekuelewa?
Babangu kanunua kiwanja Kiburugwa. Hadi babangu ananunua kiwanja Kiburugwa bado mdogo, ila ninazo akili. Tumenunua pale Kiburugwa, babangu kanunua kiwanja 60,000. Ngedere nini nimeshuhudia. Za Kiemu hiyo ndo kituo chetu kuja Kiburugwa. Sababu wewe hujui ni labda nikuelekeze hivi.
Nakuelewa.
Yaani Dar Live ndo kituo chetu. Ndo za Kiemu, ndo unaenda Kiburugwa pikipiki buku.
Sawa.
Ndo babangu aliponunua tangu kijijini. Yaani kidogo kuna kijijini, yaani nikwambia kijijini hata maji ilikuwa ni shida.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nataka nijue bado unakaa nyumbani kwenu au unakaa kwako?
Ndo nakuja sasa huko. Ndo nakuja sasa Kiburugwa nimekuwa naolewa. Naenda sehemu moja inaitwa Kingugi. Lakini ni Kiburugwa hiyo hiyo. Ila unasogea mbele.
Okay.
Niko na mume wangu. Ndo hapo nilipoanza maisha na mume wangu, kuzaa na watoto mpaka dakika hii ninavyoongea niko Kingugi. Hapo hapo.
Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Nina watoto 7.
7. Baba mmoja au baba?
Baba mmoja mama mmoja, sio shida zangu kuzaa na wanaume tofauti. Hicho kitendo nilikuwa sikipendi katika nafsi yangu.
Ukipendi. Kweli.
Nataka nizae na baba huyu awe maskini, awe tajiri, awe na roho mbaya, awe na roho mzuri, huyo huyo, afu akiwa hata mlevi huyo huyo.
Wewe unaenda naye?
Habari hapa pale hapa watoto 7 mababa 7, siwezi, sio shida zangu. Baba ni huyu mmoja.
Mmoja.
Ukoo mmoja.
Okay, nimeanza kukuelewa sasa.
Ushanielewa tayari eh?
Huyo mume mpaka sasa hivi bado unaye au kama hivyo unavyosema unamvumilia au kaondoka?
Mume kaenda kwanza akasema naenda kupumzika, shughuli zimekuzidi. Wewe mwanamke unapenda shughuli.
Kwa hiyo mwanaume kaondoka.
Kasema naondoka kwanza, ukiacha shughuli nitarudi. Lakini cha ajabu shughuli zinazidi tu dada.
Kwa hiyo shughuli
Nimempigia juu, nikamwambia shughuli zinazidi baba.
kwa asirudi mpaka shughuli ziishe.
Mpaka ziishe kabisa. Yaani binadamu tusiwe na shughuli hata moja, tuishi tu. Nitamwambia ndo urudi huku mjini.
Pengine labda unajua mwanaume ukikaa naye mbali mengi yanaweza yakatokea. Pengine hapo ulipo unajijua kama mwanamke mwenzio au unajua tu mume wangu ananiambia tu niache kwanza shughuli, ana mambo yake tu mengine ya kikazi.
Kwenye kipengele hicho sio shida zangu, maana sijamzaa mimi. Sijamzaa mimi yule.
Maana wanaume wanajua kwa kujiongeza.
Kwanza mwanamume anakaa na mwanamke mmoja.
Hakuna.
Nalijua hilo kitambo sana. Yaani kama mwanamume sio shida zake kukaa na mwanamke mmoja. Ndio maana niko huru na misamba napiga. Yaani uko aliko asikie sio shida zangu mapenzi kulilia. Kipengele hicho nimevuka kitambo sana. Sitaki pressure, sitaki sukari.
Kwa nao wanaolilia mapenzi, oh mi bwanangu kabebwa mwanamke wa.
Wamevurugwa na dunia, hao wamevurugwa. Wewe unaona kulilia mapenzi isho. Unachukua sumu unakula. Unamkomoa mwanaume au?
Hapana.
Sababu ukifa leo akizika jioni anadanga na mwanamke mwingine, uongo uongo.
Kweli shoga yangu.
Sasa sio shida zangu. Mimi natafuta sasampa. Sigombani mapenzi.
Nakubali, nakubali.
Sio shida zangu kipengele hicho. Nimevuka lele lele.
Jamani, hapa tupo na Mama Shea, dada mwenye keka zake mjini. Mimi ningependa kufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako.
Ndio.
Hapa katikati tulisikia kwamba, sijui ni kweli au la, kuna video moja nilisikia kama kuna Kiingereza Kiingereza. Sasa udogo wangu ikitokea labda hapa ndo kuna tangazo limetokea huko au vipi, la Kiingereza, shoga yangu utaweza?
Tajitahidi hivyo hivyo, I don't care, don't care my one, maisha yanaendelea.
Hebu jitambulisha sasa kwa Kiingereza, labda tuseme tunajitambulisha kwa Kiingereza hapa Mama.
This is Mama Shea, Mama Shea is mwana misamba, misamba is mwana TikTok. Niko rererere.
Okay. Where are you from?
From ndio mimi Mama Shea nimekuja leo hapa.
Okay. Where are you living?
Okay. You Ilima ndo Mama Shea huyo kanywa chai na vitumbua.
Kiukweli mimi binafsi nikikuona na kuwa nafurahi sana kwa sababu nilikuwa nasikia watu wakaniambia pia hebu tujue anafahamu Kiingereza, maana sisi wengine maduka yetu si unajua tena kwenda kufanya matangazo. Huko kwambia mimi wateja wangu wengine wakishua,
Wa Kiingereza nahudumia milele lele. I don't care, I don't my life. Lele lele.
Ila pia kuna kitu kimoja hivi ni uvokuwa unaingia nilikuwa nakuangalia. Mama Shea, unajua sasa hivi kuna vipakio hivi, vipako. Watu wanakuambia kugrow mjini, dada mwenye rangi moja.
Vipako. Sawa sawa.
Watu wakasema sasa hivi baada ya hizi sasampa unazozipata umeglow ndugu wangu, pengine unatumia nini nao, labda pengine watu wanataka kuona au kujua au kufahamu.
Sawa. Mimi naitwa kwanza nilikuwa naitwa mama mwenye rangi mbili mjini. Yaani hapa nakuwa blue, hapa kijani, hapa njano. Nilikuwa natumia double kick na smart jean, dawa madoa fresh tu.
Kwenye kipako chako hapo unatangaza.
Eti nilikuwa nataka niwe Mwarabu nikabuni buni na kuna watu wakaniambia weka.
Kwa hiyo ngoja, kwenye kipako chako wewe unachokiweka iko cha losheni, unaweka nini na nini?
Nilikuwa nimenunua Carolite. Inauzwa 4,000.
Carolite.
Double kick nikanunua. Smart jean nikawa nimeweka mule una boost, yani ukiboost unakuwa kweli mweupe.
Oh.
Mimi hadi watu ushawaona. Sasa sijajua walinidanganya au kweli, kwa sababu wanawake sometimes tuna roho mbaya. Wewe hapo nikikuuliza ila tunaangalia na roho, unaweza nikamwambia dada unatumia lotion gani? Ukaniambia mimi nakunywa maji mengi. Maji mengi kunywa lita 10 kwa siku au ndoo 2.
Kweli wako.
Kumbe unanidanganya.
Kweli wako.
Yaani mtu akwambii kweli, na haswa si wanawake tuna roho hii. Kwa mimi nikaelekezwa kwamba niliweka smart jean kidogo, serious nakupa hiyo. Nikaweka na jiki kidogo, yani hivyo vidude nilivyokutajia. Ndio vina boost,
Kwenye kipakio chako, kwenye losheni yako.
Sasa mimi nahisi vimenikataa, lakini kuna watu kabisa sasa ndio tunatumia hivyo. Mtu ananunua lotion yake, ananunua na smart jean anaweka kidogo, vidouble kiki kidogo, vijiki kidogo, kasoro mafuta taa.
Ma unaweza ukajibutua.
Wakolele ile mjini. Wapo hapa napoongea kuna watu wanatumia hivyo vitu na vinatakatisha kweli. Ila mimi sijajua ngozi yangu.
Kwa hiyo sasa hivi bado unaendelea nacho?
Ndio sasa hivi sasa nimenunua lotion yangu. Kuna lotion sio inaitwaje jina lake ya Kiarabu.
Ndio unatumia sasa hivi.
Mpaka nifungue Kiarabu ndo nitajua.
Ni ufanyaje?
Mpaka nikifungua kwenye Kiarabu ndo nitajua, yani ni kama ya Kiarabu. Kuna chapa Mwarabu kaandikwa.
Aha. Ha.
Baada ya kupima sasa ngozi, maana nilioza. Sijakwambia hiyo.
Hilo hujaniambia ndo unanipa hapa hivi.
Nilioza. Nilioza. Kuoza sura si unajua?
Naelewa.
Yaani nikaona kama mawani, najikuna vijipu nini, nikanunua hadi makeup. Ile makeup kama ya kwenda nani? Lakini nilinunua kwa sababu ya kuficha sura tu. Sio ya kwenda msikitini.
Sawa.
Nilificha sura. Ila nashukuru kuna tangazo moja nililifanya Kariakoo, kuna dada aliniita, wakanipaga na losheni ambayo ya kutibia sasa ngozi.
Ndo ukapata iko kipakio.
Kutoka kwenye ile hali ya smart jean, nilivyoumia ndo nipate kukaa sawa. Wakaniambia smart jean ni ya kunywa ile, sio kupaka mama Shea. Na ngozi yangu akanipima, akaniambia ngozi yako ya mtoto mng'aa. Yaani ni laini. Ikiwezekana upake mafuta ya nazi tu. Walinipima nashukuru. Ndio nimetoka kule sasa wewe kidogo sasa hivi unione.
Na kuona udugu, yani ule wekundu kidogo umepungua.
Umepungua.
Sawa. Sasa kuna video yako fulani ulisema ya kwamba mimi haikuwa rahisi kumpata mtoto wangu, nilipambana.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Si ulitumia tumia nini? Sasa unajua kuna wengine wa matatizo ya uzazi.
Nilienda Ngende.
Hebu niambie ilikuwaje hapa tukampata?
Anaitwa Shea huyo. Watoto mimi nao na Shea ni mtoto wa kama watano kwenye familia. Lakini sasa nikawa nataka nika nimetulia kiuzazi sizai sasa. Nika nimechelewa kidogo. Yaani nimekaa kwa muda mrefu. Nikala kala vitu dawa dawa za kizungu hizi zikawa sizai. Ndio nikaenda huko njia huko kusini. Ndio nikaenda kumpata Shea. Alafu sasa nikajisahau, niliambiwa nipeleke sindano. Sindano hii ya shilingi 100. Nikasema sindano tu watanisamee. Kumbe ile na shida nayo. Ndio mtoto sasa akawa akikaa.
Nasikia umepata mtoto kwenye mitishamba mitishamba.
Mitishamba mitishamba mambo yetu yale, nachemsha na kunywa na koga na fusha. Na ivaa kwenye sidiria ile mpaka naenda leba ndo naitupa nje. Yaani nimevaa kuanzia mimba ina wiki mpaka miezi 9.
Sasa watu majirani walikuwa waone au
Sidiria sinaingiza kwa ndani hawaoni. Alafu hata akiona sio shida zangu, mimi sina aibu mimi.
Kwenye jambo lako wewe.
Mimi mshipa aibu tu naona kuwekwa kwenye kichwa changu. Sina. Sina. Wewe ukiniambia chochote nifanye hapa mbele yako nakufanyia.
Ya kweli hayo.
Lele lele. Sasa hivyo mtu ambaye mwenye nani mimi mambo nayoyafanya mwingine anaweza? Hebu sema wewe.
Hapo hapo.
Mimi napiga picha hadi ndani kwangu.
Hapo hapo unaposema una aibu.
Sasa.
Unaambiwa unajua kwenda kwa dokta, dokta anaga masharti mengi, ila kwenda kwa mganga kuna mambo mengi, kuna masharti mengi udugu wangu.
Sasa ndio kuna masharti, usicheke, usigeuke, usile, usivae nini sio?
Uko Uswahilini kwenu huko. Nasikia sehemu nyingi za Uswahili. Sio kama sehemu nyingine hatujawahi kuishi huko.
Ndio. Ushawahi.
Ila
Ila siku vingine vingine tunakuwa vijui.
sengine kuna kuzidiana.
Ndio maana yake.
Nasikia uko Uswahilini kwenu mnalogana sana. Kweli hayo mambo yapo?
Lele lele. Lele lele.
Mnalogana kisa haswa ni kitu gani?
Yaani kama hivi Mama Shea tayari ushaenda kwenye media leo nahisi nitakuwa silali leo. Yaani umenitatua hapa.
Kwa hiyo utakuwa ulali inakuwaje?
Leo kazi. Nitabidua biduliwa. Kunyanyuliwa nini? Fresh tu. Yaani ile kuikaeka kupewa tu. Yaani kwa nini ulienda kule?
Wanga.
Sasa si ndio mtu hapendi maendeleo, sisi tuko Uswahilini. Yaani Uswahilini ushaelewa, Uswahilini yani mnakaa kwanza kabila tofauti. Na watu ni tofauti. Wengine ana roho mbaya. Yaani kuna mwingine muona mimi nimekuja hapa, yaani kuna mwingine hadi maisha yangu naishi sasa hivi kwa superstar. Yaani kuna watu wananiombea dua.
Kufeli.
Yaani wananiombea dua wengine ni feli. Wengine wananiombea dua ni nini? Yaani kwamba kwa nini yani wananiombea dua ni nisiendelee.
Na unawaambiaje wanaokutazama hapa kutoka PMTV2 wenye roho za kwa nini, wenye roho za kisebusebu, wenye michezo ya ajabu ajabu ya kuwarudisha wenzio nyuma?
Mwenye roho mimi nasema sio shida zangu, afu nimekuwa kwenye vipengele, afu hawaniwezi. Unaona namumunya nini hapa?
Ambia wale pale.
Unaona nakula nini hiki? Hichi kwa niaba ya watu hao wenye roho mbaya na mimi na mumunya kijiti. Wanasema kwa ushahidi. Sio Big G. Mmekiona wote? Mmekiona?
Tumekiona pale kwenye kamera pale.
Mmekiona? Hichi kijiti umekiona? Kwa sababu ya mahasidi.
Nimekiona udu. Iko kijiti hicho.
Ndo nakuonesha hichi kijiti na kimumunya kuanzia uliponipigia simu. Tangu jana tunawasiliana. Ili wewe usikatae tena mimi nije. Na hujakataa, si mwana ndio unanipigia? Hichi kijiti.
Tena mimi mwenyewe nimenyoosha.
Lele hichi kijiti kimetoka wapi hichi najua? Kijiti kimetoka Zambia. Kimesafirishwa kwenye lori. Kimetiwa kwenye boksi. Hata mwenye lori hajui kabeba nini.
Kijiti.
Akaingiza tena.
Wale wenye michezo yao.
Yaani sio shida zangu, wakae mbali, watabiduka biduka kama wanapiga sarakasi. Wakigusa hii mashine, hii inaitwa mashine.
Nadhani wamelisikia hili.
Wameshasikia na kijiti, naona wamekiona kwa ushahidi. Na mungunya kijiti si mnginyi, sitafuni Big G.
Kijiti hicho.
Aya, unabwata.
Kwa hiyo kijiti matumizi yake haswa
Matumizi yake Mama Shea tangu nimekuwa superstar ndo natafuna kijiti. Kina mambo mengi.
Kina mambo mengi.
Kwa sababu siwezi kunini hivi hivi tu.
Kijiti hicho.
Watani nini hao, wataniweka chini.
Watakupiga hao.
Wambona alishaanza kunipiga? Juzi nilikuwa sijalala usiku. Aya, unabwata ni. Chezea binadamu. Binadamu mtu mzuri.
Hapana.
Binadamu anakuonesha meno tu, weka mbali. Kwanza mtu anakuchekea anakuonesha mijino kama mahindi ya msimu. Kumbe hakupendi.
Kweli.
Kwa mimi nishajua hao. Mimi mwenyewe si mtoto wa Kiswahili.
Kabisa.
Sio shida zangu.
Kabisa. Mama Shea, we ni mtu ambaye una watoto 7 kasikosei kama ulivyoniambia.
Ndio.
Na familia yako kama unavyosema hivyo wanakutegemea. Na kama hivyo unavyosema unajipambania mwenyewe.
Ndio, ndio.
Ushanifahamu?
Nishakufahamu.
Watoto wako ukirudi nyumbani unajisikiaje kuwaona baada ya mahangaiko yote ambayo?
Yaani nafurahi kwanza. Kwanza watoto wote wananikumbatia. Pili, mama leo ulienda media gani? Yaani mpaka shakalili. Japo hajui lakini niwaambie tu. Nimeenda media fulani, sawa. Amekupokea vizuri? Naambia ndio amenipokea vizuri. Sawa. Wananiulizaga saa nyingine, mama umebeba nini? Umepewa zawadi huko?
Maskini.
Naambia amenipa hela lakini nimekununulieni kitu fulani. Mule hawauzi machungwa wala hauzi bagia. Au mnauza?
Nini?
Mnauza machungwa au bagia?
Hatuna machungwa bagia.
Wananijua mimi nikija hii sehemu lazima kuna kwa riziki. Yaani wameshakalili. Naambia nimewanunulia za KM kitu fulani.
Sawa.
Nikiwatolea wanafurahi. Wanafurahi sana.
Ila ndo vizuri, huo ndo anaita mwanamke ngangari, au sio?